Habari mpendwa mtazamaji, natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo. Pia katika siku hii ya leo, nina imani utajifunza jambo ambalo ni la kipekee. Lakini bila kupoteza muda, nataka nikuambie ndugu yangu, wewe unayenisikiliza kupitia chaneli ya Nuru Media Online. Unajua ndugu yangu, kwenye maisha kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyatazama na kuyazingatia ili tuweze kufikia katika malengo yetu. Sisi Wakristo tunaishi maisha aina mbili. Tunaishi maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Pia hata wale wanaomfuata shetani wanaishi hayo maisha ya kiroho na ya kimwili. Ya kimwili wanaonekana kuwa wana raha sana, ila maisha ya kiroho wana shida na machozi ya damu inatirizika kutoka kwao. Sitaki kwenda huko kwa sababu siishi katika mfumo wa kishetani, ila ninaweza kumwelezea mtu vema namna ambavyo watu wanaomwamini shetani wanaishi, kwa sababu mwongozo wa Biblia una define maisha ya watu wasiomwamini Kristo wanaishije kiroho na kimwili. Sipo huko. Nakuja kwenye pointi husika, ni kwamba kwenye maisha usimdharau mtu yoyote. Lengo la kusema usimdharau mtu yoyote ni kwamba unaweza ukamuona mtu ambaye kimuonekano ana hadhi ya chini sana, lakini kiroho ana hadhi isiyoelezeka. Maana yangu ni kwamba kwenye maisha unaweza ukakutana na mtu ambaye hafai kukaa pembeni yako, lakini akawa ana majibu tosha juu ya maisha yako, akawa ana utatuzi sahihi wa maisha yako. Tunajifunzaje katika hilo? Mungu anasema kwamba alijifunua kwa maskini wa kutupwa kabisa, ila kwa matajiri wanaosifika katika ulimwengu huu akajificha kwao. Na lengo ni kwamba awaibishe wanaosema kuwa wana nguvu, wana mamlaka, wana uwezo wa kufanya chochote katika dunia hii. Wale ambao wanaodharaulika katika ulimwengu huu wafanye ambayo hawakutarajia watu kutoka kwa hao watu. Which means ni kwamba Mungu ni muweza wa yote, anaweza akafanya chochote kutoka kwa watu wawapendao. Anaweza akafanya chochote kwa jamii anayojisikia yeye, na hatuna uwezo na mamlaka ya kumuuliza unafanya nini wewe Mungu, kwa kuwa sifa na utukufu na uweza ni vyake. Sasa nataka nikuambie, usimdharau mtu yoyote ambaye unayemuona kwenye maisha yako. Hata chizi anapokuwa na dhurura kwenye mitaa, anaokota vyakula ambavyo vimetupwa, si kana kwamba mtu huyo hana maana. Ana umuhimu mkubwa sana na anamshuhudia Mungu kwa aina ambayo Mungu anataka mtu huyo amshuhudie. Mungu asingalitaka mtu huyo kuwa chizi, hata wangaliroga kuanzia Januari mpaka Disemba, mtu huyo kamwe asingaliweza kuwa chizi. Ila amekuwa chizi kwa sababu kusudi lake la Mungu linasema kuwa mtu huyu atarogwa na kuwa chizi. Sasa ni maarifa ya ndani zaidi na ya kipekee kutoka kwa Mungu. Nabaki kwenye pointi ya kwamba usimdharau mtu yoyote, kwa kuwa vile mtu alivyo ndivyo Mungu alipanga awe. Kwa sisi wanadamu tunaweza tukajinadi na kusema kwamba tumewafanya watu fulani kuwa vile ambavyo walivyo, lakini hatujui behind nguvu iliyotumika kuwafanya wale watu kuwa vile walivyo ilitokana wapi? Hiyo nguvu ilizalishwa na nani? Hayo mawazo yalitoka kwa nani? Kama je, tungalikuwa watu ambao waliparalyze kuanzia akili mpaka nyayo za miguu yetu, tungeweza kujisifia kuwa tumewafanikisha watu kwa mbinu zetu?
Tuchanganue akili zetu. Mungu ndiye muwezeshaji wa kila jambo. Mungu ndiye mkamilishaji wa kila kusudi. Hivyo nataka nikuambie, tusiwadharau watu wanaotuzunguka bila kujali uwezo wao, bila kujali nguvu zao, bila kujali jinsi walivyo. Tusiwadharau, tuwazingatie katika jina safi na thabiti la Yesu Kristo. Ninadhani utajifunza kupitia haya, na Mungu akubariki popote ulipo. Najua uwezo wako wa kufikiri umefunguka. Nilijifunza haya mambo leo nilipokutana na mtu ambaye ni anamwamini Mungu kwa roho na kweli, lakini hayajui maandiko mengi, hajui mengi kuhusiana na Biblia, ila imani yake ni thabiti na inastiki kwa Yesu. Alianza kunitajia mambo na kunifundisha mambo kulingana na Roho anavyomwelekeza. Mimi nikaanza kupata maelekezo sahihi na thabiti kupitia maandiko matakatifu, which means ni kwamba si kana kwamba watu wote wataweza kuyajua maandiko na kuyafafanua vizuri, ila Roho anaweza kuwafundisha wakayaelewa mambo bila maandiko. Naomba popote ulipo usisahau kujiunga, na Mungu akubariki popote ulipo. Naitwa Moses, share na wengine katika jina safi, amen.